Pili, tumejiandaa vizuri, tumejiandaa vya kutosha. Tunajua tunacheza na timu kubwa, tunaheshimu Simba, walakini na sisi pia tuna jambo letu tunataka kutimiza katika mechi ya kesho. So kimaandalizi, tumemaliza maandalizi yetu yote asilimia 95 na tunachosubiria tu ni mechi kesho. Kwa kweli ndio wana benchi mpya na tumeona kazi ambao wameifanya katika mechi tatu nne zile wametoka kucheza katika mashindano ya Mapinduzi kule. Naamini utakuwa ni mchezo tofauti kidogo kutoka na approach ile sisi tumekuwa tunacheza nayo, manake pia wao Simba wamebadilika kwa mambo mawili matatu ya kiufundi. So tunatarajia kwamba na sisi tumekuja na mbinu mpya ya kutizama vile tunaweza cheza na wao na tukapata matokeo mema. Na katika hali ya ushambulizi tusharekebisha, na naamini kesho ukija utaona kitu jambo tofauti kabisa katika mechi yetu na Simba. Asilimia 100% yapo. Kikweli hata sisi wachezaji wetu wana quality, ni kuwaimarisha tu na kuwapatia motisha, manake mpira uko uwanjani unadunda. So naamini kwamba itakuwa ni mechi mzuri, itakuwa ni mechi mzuri kwetu. Kucheza na Simba sio rahisi, licha ya kwamba wana matatizo ama hawana matatizo, ni timu kama nyingine ya Premier League. Kwa hivyo tunawachukulia na heshima yao. Sisi kuna tafuta point tatu. So mbinu yetu, kazi yetu ya kesho ni mbinu yetu ya kutafuta point tatu tu. Wanayopitia kwetu hayatuhusu sana. Kwa kweli ni kuwapatia motisha vile unavyosema. Watu wakikutana na Simba, Yanga, Azamu, wachezaji kidogo waongeza taswira yao ya kucheza. Naamini pia wetu watafanya hivyo hivyo kesho na watatupatia mwelekeo mzuri zaidi kuliko ile tunayotarajia. Ni kuwakanya wachezaji wangu tuwe tuna discipline, tuwe na nidhamu nzuri wakati wa mpira na bila mpira, na mengine yote yatatokea huko itakuwa ni juhudi yao wenyewe uwanjani.